Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nimekuwa mkuu wa mkoa wa Tabora kwa takriban siku 25. Lakini katika kipindi cha miaka mitatu nimekuwa mkuu wa mkoa wa mikoa mitatu, nikiwepo Iringa, nikaja Tabora hizo siku 25, na sasa niko kwenye mkoa wa Mara. Lakini ndani ya siku 25 tulifanya vikao kadhaa vingi vya ndani, lakini hata ziara za kwenye wilaya, na mara kadhaa tumefanya mikutano ya kuzungumza na wananchi na kutatua shida zao hapa manispaa, lakini tumekwenda Urambo, tumekwenda Kaliua, lakini tumefanya na mabaraza ya CAG. Kwa hiyo kwa sababu ya ule mchakato wa mabaraza ya CAG, kuna nyaraka nyingi na mambo mengi ya kusoma na kuelewa kuhusiana na halmashauri na wilaya zetu. Kwa hiyo ilinipa nafasi ya kuisoma Tabora kwa haraka sana. Lakini nataka nitumie fursa hii la kwanza kuwashukuru sana watendaji wenzangu wote. Katika siku hizo tulizodumu pamoja, nilipata ushirikiano wa kutosha kwa wasaidizi wote tuliofanya nao kazi, kuanzia RAS, timu yake ya secretariat, kamati yetu ya usalama, lakini wakuu wa vitengo mbalimbali, wakuu wa wilaya ambao wengine leo hatuko nao hapa. Ndio kazi, ndio mbio za kupokezana vijiti, na kwa upekee wananchi wa mkoa wa Tabora nawashukuru sana sana sana. Ule ushirikiano ambao wanatabora walinipa na waliahidi kunipa, mkiwemo nyinyi wawakilishi wa wanatabora, ushirikiano kutoka kwa viongozi wa dini, ushirikiano kutoka kwa vyama vya siasa, ushirikiano kutoka kwa watendaji, ushirikiano kutoka kwa wazee. Naomba ushirikiano ule kama tulivyokubaliana wakati ule na baba maaskofu mko hapa na viongozi wa dini, basi muhamishe kama ulivyo, ikiwezekana muongeze zaidi, mumpe Dr. Batilda Salha Buriani. Tabora we! Kwa sababu bila kumpa ushirikiano hataweza kufikia malengo aliyoyakusudia. Malengo ambayo rais ameyakusudia yanahitaji ushirikiano wa wanatabora wote.